Jina naitwa Mwalimu Witness Kimwaleta, ni afisa elimu awali na msingi, Halmashauri ya Mji wa Ifakara. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kwa mwaka huu 2024. Yako mambo mengi ambayo yamepita, tumeyafanya, lakini yote haya ni kwa rehema na baraka zake Mungu. Tunapoelekea mwisho wa mwaka huu wa 2024, niwatakie Watanzania wote heri na fanaka kwa mwaka mpya wa 2025. Lakini niwatakie heri watumishi wenzangu, ofisi ya elimu msingi, watumishi wote wa halmashauri ya mji wa Ifakara na wananchi kwa ujumla wa wilaya yetu hii ya Kilombero, mwaka mpya wenye mafanikio mema na baraka. Langu kubwa la kuwasihi ni kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kushirikiana, upendo, amani na furaha, na tuhakikishe kwamba tunatimiza malengo tuliyojiwekea. Lengo ni kubwa ni kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inasonga mbele kiuchumi, kielimu na hata kuboreka katika masuala ya utamaduni na nyanja mbalimbali. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa, kwa kuwa mimi ni mwalimu, nipende kuwatakia heri walimu wote Tanzania nzima. Lakini kwa upendeleo mkubwa walimu wa Ifakara mji, kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema malezi ya watoto na makuzi ya watoto, lakini ulinzi na usalama wa watoto. Tuhakikishe kwamba watoto wote wale ambao wanahitaji kwenda kuandikishwa katika shule zetu basi wanaandikishwa. Watoto wa darasa la awali, darasa la kwanza wanakwenda kuandikishwa na waendelea na masomo yao. Msingi wa maisha ama mtaji mkubwa wa maisha kwa mtoto yote ni elimu, na huo ndio urithi. Kwa hiyo ni ishime wananchi wote wa Ifakara, ni wasihi sana kuhakikisha kwamba wanahakikisha watoto wao wanapata elimu na wanahudhuria katika maeneo yote ili kupata maarifa zaidi katika maisha yao. Lakini nichukue fursa hii kwa moyo wa dhati kabisa niwashukuru watumishi wenzangu wote ambao wamenipa ushirikiano katika maeneo mbalimbali ambayo nimefanya nao kazi. Ushirikiano wao ndio umenifanya mimi niweze kuwa hivi nilivyo, lakini pia nimeweza kutimiza malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea, na mengine pia tumeona kwa jinsi gani tunaweza kuyaboresha zaidi malengo mengine kwa ajili ya mwaka unaofuata. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, atujalie yote yale mema ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Niwatakie heri ya mwaka mpya mwema na mapumziko mema ya siku hii ya leo. Happy New Year.